Elsewhere, the Council of Imams and Preachers of Kenya, CIPK Nyeri branch, has lashed out at those advocating for terrorism on the pretext of fighting for Islam, saying true Islam does not advocate for what groups such as Al-Shaabab and Al-Qaeda perpetuate. While speaking in Nyeri town, the chairman of the Nyeri branch, Uledi Majid, said radicalization should be stopped at all costs. He, however, said that lack of job opportunities for the youth was a contributing factor to Muslim youth being recruited by terror groups. Uledi, who was accompanied by other Muslim leaders in Nyeri, also asked security officials in Nyeri to allow Muslims to mark Ramadhan in peace, as some will be leaving mosques in Nyeri at late hours after prayers.
Ndio kuna mpaka majengo
Hiyo ndio kazi ya maana.
Sensitize.
Tunaomba serikali katika huu muda huu wakati wa Ramadhan wawe pamoja na sisi katika kutupatia security, kama vile vile ambavyo wamesema kwamba kuna zile swala za usiku ambazo tunaziswali za tarawih, tutakuwa tukitarajia, na vile vile tutakaa na serikali hapa kwa hapa kwa sababu ya amani. Vile vile tunachukua muda huu pia tukiombea nchi nzima amani.
Hiyo mambo ya radicalization kutokea hapo, vile vile nafikiri governor wetu na serikali yake atajihusisha sana kupitia kwa hiyo County Policing Authority kumaliza hiyo mambo ya vijana kwenda mbali. Vile vile mashehe katika misikiti tunawaambia wawe wakihubiri kwamba tofauti ya mambo ya jihadi, kujitolelea muhanga kwa upuzi, hii mambo ya kudanganywa vijana wetu kwamba ati anaenda kupigana akifa ati ataenda wapi, ataenda peponi ama nini, hiyo ni urongo. Hakuna jihadi. Jihadi mzuri ni ya kupigana nafsi yako, kuacha mambo mabaya, kufanya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hakuna katika Qurani pahali tunaambiwa tuue ama mtu anaambiwa auwe ati atakwenda peponi kuwa bila sababu, hiyo ni vibaya. Na huko Thika na Mombasa vile vile, kama Council of Imams and Preachers of Kenya tulisema hiyo ndio itakuwa jukumu letu la kwanza, kushirikiana na serikali kumaliza hiyo, kuona kwamba hakuna vijana ama wetu watahusika na hiyo. Tena ni vipande yote mbili, Waislamu na wasiokuwa Waislamu.